Yaani huwezi amini, kanipiga bonge la bao. Yaani Mary kanipiga mpaka nikahisi kama vile wazungu wanataka kunisemesha Kiingereza, afu sijui hata Kiingereza shemeji yangu. Sikumjibu neno lolote, sikumwambia chochote. Mimi nampenda sana mdogo wako, yaani inafanya kwa mapenzi kabisa kutoka moyoni, nina hisia naye. Na hii nakwambia, endapo akisema Kavumba, nimekubali kuolewa na wewe, hata leo natoa kishika uchumba na mniambie mahali ni shingapi, sitaki nipunguziwe hata 100. Nitapambana kadri ya uwezo wangu, nitatoa mahali yangu, nitatoa na hiyo posa, kila kitu nitatoa, hata kama sijui mkaja wa bibi, sijui koti la babu, sijui vitenge vya ndani, vyote nitatoa. Mary nampenda, yaani nampenda Mary kupita kitu chochote katika hii dunia. Mimi nachokuomba tu mzingatie, asiende Dubai. Nimesikia kuna fununu ya kwenda Dubai. Dubai kule ni kuchafu. Alafu akishaenda Dubai mimi nitamkosa. Yaani ile ni tunu kwenye maisha yangu. Kale katoto ni jamani, ni kazuri kadogo kako. Mashallah ni kazuri kale katoto. Kwanza na hivi akajui kuongea vizuri. Yaani si kwa nini kananifokea fokea na kunipiga piga, kananisema sema, si mara mimi mfupi, si mweusi. Yaani kananisema sema, lakini mimi naamini anavyovisema ndio vitakuja kumfurahisha baadaye.
Kwanza pole shemeji yangu kwa hilo kofi, lakini ni la mpenzi aliumi. Ha, na pili nikwambie hilo limeisha, yaani hilo limeisha kama mwali kaja kwa kungwi. Hey, mimi ndo dadake Mary. Kama naiona harusi wana vikoba wenzangu wanapokuja kunitunza niko lele lele, yaani ha, hata sijui nikueleze vipi ninavyofurahi. Yaani nina furaha, yaani sijui hata niseme umetokea wapi wewe baba wewe. Mbona nilikosha shemeji yangu? Yaani hii imeisha, yule mtoto yuko hapa. Hakuna safari ya Dubai wala wapi. Mimi mdogo wangu aende Dubai, ninavyoona watu wanakufa kufa, wanakufa ovyo, mabinti kibao tunaona huko mitandaoni. Mdogo wangu haendi. Hakikisha Mary umempata, na huo ni uhakika baba. Mary mdogo wangu, Mary ni wa kwako, Mary mkeo.
Sasa shemeji yangu, mimi nikwambie kitu. Sitaki maneno mengi, sitaki mbambamba. Mimi nachokitaka ni kunyosha hivi shemeji yangu. Sio vizuri? Kwanza nataka uwe smart. Sio uwe hivi. Vikoba vyako usidaiwe hata 100. Sio vizuri? Hebu ngoja. Tulia, tulia shemeji yangu. Tulia. Hii 50,000 nataka uchukue 40,000, Mary mpe shilingi 10,000.
Yaani shogangu, sio kama mimi nakusumbua wala sio kama nakupigisha kona a. Yaani swala la Dubai na mimi natamani leo kesho niondoke, ila limekuwa swala ni gumu kutokana na ndugu zangu. Ndugu zangu nakwambia dada, mjomba, wanatamani leo mimi niolewe na Kavumba. Swala la Kavumba limeshakaa hapa, yani kwenye koo limenikaba. Eh? Sina namna hata kufanya, nifanyaje?
Kwa hiyo wewe hujachukua maamuzi yoyote, unawasikiliza wao. Sikia nikwambie kitu. Huyo Kavumba unayemzungumzia hapa hana kazi wala bazi. Hana cha kukupa wewe zaidi ya maneno. Yule mwenzako ana utajiri wa mdomo, lakini sio utajiri wa hela. Pale unapomuona atakupa nini wewe Kavumba? Unashindwa kuchukua maamuzi yako wewe mwenyewe kama mtoto wa kike. Hela ya kupewa na mtu na hela ya kutafuta mwenyewe ni vitu viwili tofauti. Jiongeze wewe. Nenda huko Dubai katafute hela yako. Wewe msubiri Kavumba. Kavumba ana nini yule? Ah. Mimi unanichosha sana kwa kweli.
Ni kweli kabisa anavyoongea. Mimi hapa nina mtoto mmoja. Na hii safari ya Dubai ningekuwa nimeshaenda muda sana. Lakini nikapata mwanaume akanidanganya, akanilaghai, aliniambia maneno ya kila aina. Matokeo yake nikapata mimba. Nilipopata mimba sikupata tamia. Yaani mimi sasa hivi hakuna mwanaume wa kunishawishi kwa lolote. Nakwambia hivyo kwa sababu mimi wanaume nawajua vizuri. Wanaume wapo tu. Cha kushauri, toroka.
Haya mwana kwetu, umeasikia hayo? Toroka wewe uende ukafanye kazi Dubai.
Udugu, sasa hapa kwenye wale mabinti wawili, yule mmoja kashakamilisha kila kitu, bado vipengele kama viwili vitatu, ila sasa kazi inakuja kwa huyu mwingine, mama mbombo ngafu. Binti yule sijui anajini mahaba, kaniambia sijui mara mjomba wake, mara sijui dada yake, kuna mwanaume anataka kumuoa, basi kaambiwa asiende Dubai kufanya kazi aolewe. Yaani nashindwa kumuelewa, ananiambia stori ambazo hazipo kabisa kabisa.
Yaani Tatu, unazingua shoga yangu. Mimi nilikwambia usiniletee watu wenye longolongo. Na ukiangalia yule binti, bosi ndo kamuelewa kama nini. Haya shoga yangu, za posho tutapataje? Na unajua yule ndo anadili kubwa, posho yake nene imenona. Sasa naye mbona unataka kuharibu mpango?
Haijanishinda. Na hiyo hela ninaitaka vizuri, manake nanuka ukuba hapa unavyoniona. Yaani hapa nanukia shida kila ninakotembea. Na hela inayotoka kwa yule binti yani ni ganji umeme. Tatizo sasa ndo hilo linapoanzia kwa dada yake na mjomba wake. Yaani wanataka yeye aolewe. Mwanaume mwenyewe sijui anaitwa nani, sijui mwanaume mwenyewe wa ovyo tu, au humu mtaani, hana lolote, hana lolote. Lakini ndo anampeleka lesi, anampeleka puta haifai. Sasa peni hata sijui nifanyeje. Manake nilivyoongea naye sina cha kumshauri, nikamwambia kama vipi toroka, au unaonaje?
Yaani Tatu, unajua siku hizi hizi fursa ni chache. Hao wasichana watakuja kujuta baadaye. Unakuta hicho kibwana chenyewe kinachomzuzua akili hakieleweki. Hata kazi hakina, kuoga hakijui. Hivi kwa nini usimhamasishe akadepend na hichi ambacho tumemwambia mpaka kitiki?
Sikiliza, yule sio nikuelekeze, yule mimi nakupeleka, yani titi for tat, unaponyanyua hatua mimi naweka nyuma yako, sijui unanielewa vizuri. Nitakupeleka mpaka nyumbani kwao, tumweke kitimoto, tumtie darasa limuingie haswa, yani tumsomeshe mpaka asomeke, aende akafanye hiyo kazi.
Sikia nikwambie shoga yangu, hilo jambo kama vipi niachie mwenyewe gwiji. Maana unaona hii kazi imekushinda. Kila siku nakuaminia wewe, vile visichana vinakuzidi nguvu. Hasa wewe kwa mapenzi gani? Na wale wana mapenzi wana mahusiano. Siku hizi kuna mapenzi, kuna kudanganyana, uchafu wa UTI. Sikia nikwambie shoga yangu, kesho jua la asubuhi kabla kuku hajanya tunaondoka kwa hiyo binti. Akikataa ataenda, hataki tunamtorosha. Asisababishe tukakosa posho kwa sababu yake bwana. Huyo mume mwenyewe bila limbwata aendie nani? Shogangu atatoroka.
Mwanaume mwenyewe ushuzi tu, ana kitu basi ovyo, lakini haifai. Ananichosha.
Dubai ile shoga yangu naiona ile, nataka tulete shengesha hapa tukose hela udugu.
Basi ndio hivyo,
Ah, kia Mungu wa shoga yangu hilo limeisha. Sasa hapa nataka unielekeze vizuri kwao. Niende nijue naanzia wapi.
sio nikuelekeze kwao na kupeleka.
Limeisha hilo Tatu kipini.
Haya, poa.
Tatu kaniambia kila kitu. Lakini sasa nataka uthibitisho kutoka kwako. Kuna shida gani mpaka unakataa hii issue mdogo wangu? Unajua fursa mjini ni adimu eh?
Yaani kama alivyokuambia Tatu, natamani kwenda Dubai leo kesho, ila kuna vikwazo ambavyo vimetokea vikubwa. Nimeongea na Tatu, ameniambia ukitaka kwenda huko lazima uongee na ndugu, na mimi nimejaribu kuwashirikisha ndugu zangu. Nimeongea na dada, mjomba, wamekuwa ni wagumu sana katika hilo swala, yaani hawataki kusikia. Kuna mwanaume ambaye anaweka vishawishi, anahitaji kunioa, lakini dada na mjomba wako kipaumbele kwa upande wake, wanatamani leo kesho ndoa, yani nifunge ndoa na yule mwanaume, lakini mimi sitaki. Nahitaji kwenda Dubai, sitaki kuolewa na huyo mwanaume, mimi simpendi. Sasa sijui kama wewe bosi wangu, mimi naomba tu ushauri, nishauri mimi nifanye nini?
Sikia nikwambie Mary. Cha kwanza inabidi ujue wewe ni hela. Nachomaanisha hela, yani hela ni kwa upande wako na kwa upande wangu mimi. Alafu kwenye haya maisha ukitaka kufanikiwa usimwangalie mtu usoni. Inabidi wewe una maamuzi yako binafsi. Siku zote ukitaka kuwa tajiri lazima uwe una roho mbaya. Uwakatae watu wako wa karibu ili mradi ufanikiwe. Sasa wewe ukitaka usikilize ndugu, usikilize ushauri, tutafika kweli? Mimi unavyoniona hivi, mpaka nina hii nyumba, nina mali na kila kitu, ni kwa sababu niliamua kujichagulia njia yangu na sio njia ya watu ambao wamenichongea. Inabidi uwe una msimamo na maisha yako. Haya ni maisha yako wewe, sio maisha ya mjomba wako, ya shangazi yako, wala ya huyo mwanaume ambaye anakudanganya. Anakutamani kwa sababu msichana hapo, ziwa limesimama. Baadaye shoga yangu ukija kuchunda, hamna atakaye kwambia hata mambo.
Jitafutie maisha yako, fursa ni chache. Kuna watu unaona wanahangaika, wanalipwa mshahara mdogo 50,000 kwa mwezi. Sasa wewe milioni 4 kwa miezi 8 una milioni 40. Unataka kuichezea hii fursa kweli Mary? Funguka mdogo wangu, yani ikibidi tanuka hiyo akili yako ifunguke, ujue haya maisha hayarudigi nyuma, bahati haijagi mara mbili. Simamia msimamo wako, kaza. Yani usikubali mwanaume akakurudisha nyuma. Mimi mwenyewe hapa hata itokee fursa leo ya kwenda nje, mdogo wangu, yani hata mimi ilipotokea fursa ya kwenda nje, unadhani nilikataa? Sikumsikiliza mtu yoyote. Niliamua kwenda nikafanya maisha yangu. Unaona nina maisha mazuri, nina nyumba nzuri, hamna kunibabaisha. Kwa hiyo sasa, mdogo wangu, wewe bado mdogo, una mambo mengi ya kufanya. Hebu kwanza fanya maamuzi magumu.
Sawa dada, nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Kwanza nikupe hongera, maana una bahati. Kuanzia passport unagharamiwa, visa unagharamiwa mama, tiketi unakatiwa. Tukija kwenye swala la vipimo, unapimwa bure, kila kitu ni juu yao. Ukija kwenye mshahara sasa ni milioni 4 kwa mwezi. Haya, mwanaume gani mtaa huu au mji huu mwenye ubavu wa kukupa milioni 4? Funguka mdogo wangu. Haya, hebu kwanza dadangu, hebu jaribu kutafakari juu ya hili. Uzuri wanamkatia passport, wanamkatia visa, wanamkatia ticket na hata haya maradhi madogo madogo wanapima kwa gharama zao wenyewe. Na kizuri zaidi, yani hicho ndo kikubwa kuliko vyote, mshahara wanalipa milioni 4 kwa mwezi. Can you imagine? Ndani ya miezi 10 ana milioni 40. Hebu miaka 5 anakuwa na shilingi ngapi? Akirudi hapa anakuwa tajiri, anakubadilishia maisha, nyumba hii anabadilisha kila kitu. Unaweza ukatembelea hata gari, yani sio unaweza, inawezekana, kwa sababu anakuwa tayari ana hela ndefu. Na hata hao wanaume wanaomdanganya hapa mtaani wote hawa atawasahau, na wewe hutaamini mdogo wako atakuja hapa ana mwanaume wa maana, ana hela zake. Yani raha ya kuwa na mwanaume akubadilishie maisha na wewe una cha kwako. Unajua sisi wanawake sasa hivi tunaweza kila kitu, tumeaminiwa tunaweza kufanya. Can you imagine mdogo wako anaolewa na mwanaume fulani hivi mwenye hela, mwenye hadhi yake, anakuja hapa ana drive. Hivyo usikii raha dadangu? Sasa mimi nilikuwa nakuomba please, please, nilikuwa naomba huyu binti kwanza ni mzuri sana. Unajua Mary ni mzuri sana, hapa ndo unamuona yuko nomo. Baadaye akaja akapata hela zake. Yani huyu ni mzuri, wewe mwenyewe utamshangaa. Wanaume watakuwa wanapishana magari hapa kuja kumtolea posa, sio hawa vijana wa mtaani wa hovyo hovyo. Hem, jaribu kutafakari juu ya hili.
Hivi wewe tangu umefungua hiyo ofisi yako hujapata wateja zaidi ya mdogo wangu Mary? Ah, wewe huna ndugu wa kuwapeleka Dubai? Kama una njama za kumtoa mdogo wangu Maswagi, hilo umefeli. Mdogo wangu haendi popote. Alafu unavyoonekana wewe hata ndege huijui. Na hujawahi kupanda zaidi ya kuiona huko angani kipaa. Kwa nini usijichukue wewe na ukajipeleka huko Dubai iwe mdogo wangu? Na huyo mwanaume unayemsemea wewe ndo anayemhudumia huyo Mary, na ndio maana unamuona hivyo anakushawishi wewe umpeleke Dubai. Hatuhitaji maisha mengine zaidi ya hapa hapa nyumbani kwetu. Na hii nyumba uione kama kituo cha polisi. Watu wako mtaani kibao huko hawana kazi za kufanya, sio mdogo wangu Mary. Anakula na anavaa kila fasheni inayotoka ya nguo anayo. Nisije nikakuona tena hapa. Toka! Toka! Toka bwana! Macho yale kaa kigonigoni.